Na Mwambo, unajua KTN Leo Mashinani ni kipindi ambacho kinatazamwa kwa ukubwa zaidi hapa nchini na hata ukanda wa Afrika Mashariki. Kwa hivyo jinsi wakazi walivyosema kuhusiana na kisa ambapo tumeshuhudia yale maporomoko ya ardhi yakiweza kujitokeza kama mpiga picha wangu anavyoonyesha, wakazi wakilalamikia kwamba wale washikadau mbalimbali katika sekta za umma wameweza kuzembea na labda kulifumbia jicho suala hili, huku tukiona baadhi ya boma zimeweza kubomoka na wakazi wakibidi kukimbilia maeneo ya juu ambayo yanaonekana kuwa heri zaidi. Wale wanaohusika wameweza kufika hapa ili labda kuweza kujitetea na kuweza kutufahamisha kwa undani labda ni kipi ambacho amekuwa akisema, manake kufikia sasa hivi suluhu la kudumu bado halijapatikana. Nyufa zinaendelea kupanuka, maji yanaendelea kuongezeka, manake ni msimu wa mvua za masika, wakazi wanaendelea kukimbia. Kwa hivyo wameweza kufika, na kile ambacho tutakuwa tunafanya ni kuweka mambo wazi na kuweka mambo sawa, ili wale wanahusika waweze kujitetea na kusema wamekuwa wakifanya kipi tangia haya maporomoko yalipoanza hadi kufikia hapa ambapo imekuwa ni hatari kubwa zaidi hata kwa wapita njia. Na nitazungumza na yule aliyosema kwamba aliweza kuzungumza nao na kuwatafuta, atuambie kama aliweza kufanya hivyo na wao waweze kujibu. Kwa hivyo mwanzo tulipokuwa nazungumza na wewe ulisema ulifika katika ofisi mbalimbali kubisha labda kuweza kupata ule msaada, labda ulifika wapi na waliweza kukufahamisha vipi?
Ukweli mimi niliongea na MCA Mr. David Ikonza na akakuja hapa mahali. Sasa vile wakati alikuja alikuwa kwa ile harakati ya kukuja kunisaidia mimi, lakini ilifika mahali mwenyewe kama MCA wangu alisema ya kwamba hii kazi tumewachia admin. Nimeita admin tangu siku yenye tulikuwa na Mheshimiwa Ikonza pale Shitao kwa mkutano, hakukuja mpaka wa leo. Mmefanya vizuri sana kufanya mimi nijue mheshimiwa angali ananijali mimi kama mkazi wake.
Kwa hivyo admin ndo hajawahi onekana hapa.
Admin hajawahi kuja, mheshimiwa amai kuja hapa mahali. Hata ukimuuliza mwenyewe atakuambia ukweli, huyu kijana aliniita na nilikuwa ningali tu sijapewa hii kazi ya.
Alikuja lini?
Ni karibu miezi 2 imeisha tangu mheshimiwa kuja hapa mahali.
Sawa sawa. Kama mheshimiwa anasema kwamba ulifika hapa miezi miwili ilipopita, jinsi unavyoona hizi ni nyufa zinahatarisha maisha wakazi hapa Boma, wanasema watu wengi wamebidi kuhama. Labda mbona ikakuchukua miezi miwili hadi sasa hivi wakazi hawajaweza kupata ujumbe kutoka kwako?
Mimi ni Mheshimiwa Mwalimu David Ikunza ambaye ni MCA wa area hii, area ya Shirere. Kwanza ni kupika pole kwa wale ambao wamehudhuria na hii mambo ya mporomoko, kwa sababu mimi mwenyewe nilipata habari nikaja hapa, na kwa ofisi yangu nilichukua jukumu la kupeleka ujumbe mpaka kwa CEO wa ardhi na maendeleo. Nikapeleka tena ujumbe kwa yule ambaye anahusika na mambo ya ujenzi wa barabara, kwa sababu hii maji, makosa ni ya kwamba wameteremsha maji yote kutoka kwa hiyo barabara ya Malemba Shitao kuja huku. Na wakati niliandika barua, ilisemekana ya kwamba malalamiko ya wananchi ni lazima ipitie kwa community admin, ipitie kwa community, I mean ward admin, ili na wao wachukue nafasi ya kurekebisha. Mimi naungana na wananchi wa area hii ya Shitao ya kwamba tutabeba matawi kulalamika ili kila mwananchi wa Kakamega, hata gavana mwenyewe ajue ya kwamba wakaji wa hapa wana shida kubwa sana, na wafanyakazi wake, maofisa wake wanazembea kwa kazi.
Kweli. Ukweli.
Nasema hivyo
Ulikona?
kwa sababu nilimwendea Engineer Sweta ambaye ni chief officer, ambaye ni muhusika mkuu kwa barabara, na tangu siku hiyo sijaona ya kwamba wamefika hapa na kuleta suluhu. Jambo la pili ambalo mimi ni mwalimu, ambalo ni jambo kubwa sana, watoto wetu ambao wanapita hapa kwenda kwa shule ya Shitao, Shitao Community, shule yetu ya Green Mount, shule yetu ya Township, hawawezi kupita sasa hata na Shibakala. Saa hii mimi kama MCA wa area hii nahatarisha watoto wakipita hapa tukiwa na maafa, nisiwe lawama yoyote. Lawama itakuwa kwa serikali ya kaunti, haswa injinia wetu Sweta.
Mheshimiwa, unaposema labda itawabidi kuchukua matawi, siku zinasonga na hiki ni kitu ambacho ni hatari, wakati wote maafa yatatokea. Wewe binafsi unafanya kitu gani? Manake tusiseme tunasubiri maafa yatokee ndiposa tuseme wakulaumiwa ni fulani, wakulaumiwa ni fulani. Ulifuata mkondo, ndio unavyosema sheria, lakini labda mambo hayajatekelezwa. Ni njia gani mbadala ambayo wewe unafikiria kando na kuchukua yale matawi? Kuna gavana labda umezungumza na yeye, manake wewe ni mwakilishi wa wadi, una uwezo wa kumfikia na kuzungumza naye moja kwa moja.
Gavana sitazungumza naye, lakini nimezungumza na chief officer ambaye ni muhusika. Mimi si, vile nimefika hapa sasa nitachukua jukumu la kuenda kwa ofisi sahihi, na ningelipenda tuje na yeye hapa. Sasa yeye mwenyewe ajionee na aone ya kwamba tukiwa na shida nisilaumiwe. Yeah.
Na zile familia ambazo tayari zishaathirika, zimehama manyumbani, watu wamekimbia, una mpango upi wa kuwasaidia pia na wao?
Mimi sasa kama MCA wa area hii ni kurekodi wale ambao wameathiriwa, kwa sababu ofisi yangu ina ile uwezo wa kupeleka malalamiko mbele, na ili serikali yetu ya kaunti isaidie wale ambao wamepata maafa kama hao.
Kwa hivyo tusitarajie labda utaenda tena urudi baada ya miezi miwili.
Haitakuwa miezi miwili. Hiyo miezi miwili ilikuwa wakati wa kiangazi, lakini nao mvua imekuja sasa, imeleta ukweli ambao tulikuwa tunalalamikia.
Asante sana. Kwa hivyo huyo ni mwakilishi wa wadi katika eneo hili ambalo linahusika na yale maporomoko ya ardhi ambayo yamekuwa yakitokea na ambayo yanaendelea kuongezeka kutokana na mvua inayonyesha ya masika. Ameweka wazi kwamba alijaribu kufuatilia na wahusika ambao wanafaa kuja na labda kuzuia na pia kuwahamisha wale wakaazi, lakini anadai kwamba kuna watu ambao wamekuwa wakizembea katika kazi yao. Ametoa ahadi kwamba atakuwa anafuatilia yale maswala, lakini tutakuwa tunajenga kambi hapa kuona ikiwa atakuwa ni maneno tu ama itakuwa ni ahadi ambayo atarudi na kutimiza na kuhakikisha kwamba kando na kuwahamisha wale ambao wameweza kuathirika, pia wataweka mikakati ya kuziba zile nyufa ambazo zipo na kuzuia yale matuta haya ama yale mashimo ambayo tayari yameweza kuchimbika, ambayo mengi ni makubwa zaidi. Ukiangalia wakazi wanaweza kuzama kule ndani na wasiweze hata kuonekana. Kwa hivyo ni mashimo makubwa, majumba mbalimbali yanazama. Hapa mkabala tu kuna kaburi ambalo tayari lishaanza kuvunjika. Kwa hivyo hata wale waliokwenda ahera hawana raha, manake hili ni janga ambalo linaendelea kupanuka na kuongezeka, lakini imeonekana ni kwamba baadhi ya wale wahusika wamekuwa wakilifumbia macho, labda wakisubiri labda maafa yatokeze ndio waweze kuja na kutoa zile habari ambazo tunajua kwamba wanafanya kila kitu ili kuweza kutekeleza majukumu yao. Wambua.